Vita vya maneno vimezuka kati ya Ufaransa na Italia juu ya namna ya kukabiliana na tatizo la uhamiaji, wakati viongozi wa nchi za Ulaya wakiendelea kushauriana na kutofautiana juu ya mzozo huo. Kujua nini zaidi kinaendelea, tuungane na mwenzangu Abdul Shakur Abud.
Ugomvi huo umezuka pale waziri wa mambo ya ndani wa Italy mwenye siasa kali za mrengo wa kulia Matteo Salvini kurudi kutoka ziara ya Libya hapo jana na kuthibitisha kwa waandishi wa habari kwamba serikali yake ina dhamira ya kuzuia wahamiaji kuwasili Ulaya. Anasema Italy itaipatia Libya boti 20 za ulinzi wa pwani ili kusaidia walinzi wake kuzuia biashara haramu ya uhamiaji na kuzuia wahamiaji kuondoka Afrika kuja Ulaya. Wakati wa mkutano huo jana, alimjibu na kumshambulia pia waziri wa Ufaransa wa masuala ya Ulaya Nathalie Loiseau akimweleza ni mpumbavu.
Anche alla fornitura di una ventina di imbarcazioni. Il ministro francese è ignorante, nel senso che ignora.
Waziri wa Ufaransa ni mpumbavu, na hii ni kwa sababu hafahamu hali ya meli ya uokozi ya Lifeline ambaye inasafiri ikitumia bendera la bandia na imepuuzi onyo lililotolewa na walinzi wa fukwe wa Libya na Utaliana, na hivyo ni meli iliyopigwa marufuku.
Ignora la situazione di questa nave battente bandiera dubbia, in acque altrui, che ha agito ignorando le segnalazioni sia della Guardia Costiera.
Ugomvi huo unatokana na meli nyingine yenye wahamiaji 239 inayoelea kando ya pwani ya Malta baada ya nchi hiyo na Italy kukataa kuruhusu kuwapokea wahamiaji hao. Waziri wa Ufaransa wa masuala ya Ulaya Loiseau alikuwa anasema ni lazima Italy iwapokee wahamiaji kulingana na sheria za kimataifa na kwamba Ufaransa haiwezi kupata funzo kutoka Roma. Ugomvi huo ukiendelea, Rais Emmanuel Macron alikutana na rais wa baraza la Ulaya Donald Tusk hapo jana, aliyewasili kwa dharura mjini Paris na kuzungumzia masuala ya namna ya kupambana na uhamiaji haramu, mageuzi katika mfumo wa sarafu ya euro na hali katika nchi za Balkan Magharibi, ikiwa ni miongoni mwa masuala muhimu kwenye ajenda ya mkutano wao wa siku ya Alhamisi na Ijumaa. Huko Ujerumani, Kansela Angela Merkel amesema huenda akalazimika kutafuta suluhisho na nchi moja moja za Ulaya kuhusu uhamiaji, akikiri kwamba umoja huo umeshindwa kupata suluhisho la pamoja kwa swala linalotishia kuvunja serikali yake.
Diskutieren diese Fragen hier einmal
Tunalizungumzia hili hapa tukisubiri mkutano ujao wa Alhamis na Ijumaa, lakini tunajua kwamba kwenye baraza la Ulaya kwa bahati mbaya hatutokuwa na suluhisho kamili kwa suala hili la uhamiaji. Ndiyo sababu tutakuwa na makubaliano ya nchi kadhaa kuhusu jinsi tunavyoweza kusaidiana, sio tu kusubiri wanachama wote 28, lakini kufikiria ni lipi muhimu na kwa nani.
Naye waziri mkuu wa Hispania ambaye nchi yake imewapokea zaidi ya wakimbizi 1500 wiki iliyopita kutoka meli zilizokataliwa kutia nanga huko Italy na Malta, anasema hawawezi kubeba mzigo huo peke yao, lazima pawe na suluhisho la pamoja. Na nchi za Ulaya Mashariki zimekataa katu kushirikiana juu ya suala hilo la uhamiaji na hivyo kufanya hali kuwa ngumu kupata makubaliano kwa maridhiano kati ya nchi 28 za Umoja wa Ulaya. Hivyo kansela wa Austria Sebastian Kurz amesema watakapochukua wanachama wa EU mwezi Septemba ni lazima kupatikane makubaliano muhimu yenye suluhisho chanya juu ya swala hilo la uhamiaji linalohatarisha mgawanyiko wa kisiasa katika Umoja wa Ulaya. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.